Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Tukianza kwenye huduma za kuhifadhi amana, tunazo huduma nyingi. Tunazo akaunti maalum kwa ajili ya watoto ambazo tunaziita ni Junior Jumbo Al Barakah account. Tunazo akaunti za watoto walioko mashuleni kwa maana shule za msingi na sekondari. Tunazo akaunti kwa watoto walioko vyuo vikuu. Hali kadhalika pia tunazo akaunti maalum kwa ajili ya wakina mama. Tunazo pia akaunti kwa ajili ya wastaafu, watumishi ambao wamemaliza muda wao wa utumishi. Lakini hali kadhalika pia tunazo akaunti maalum kwa ajili ya wafanyabiashara. Akaunti zote hizi ni zile ambazo zinafata misingi ya dini ya Kiislamu kwa maana ya sharia. Utofauti wa akaunti za Al Barakah na akaunti zingine ni kwamba akaunti za Al Barakah hazihusiani na riba na wala amana zake. Kama mtu atawekeza amana kwenye akaunti za Al Barakah, amana zake hazitatumika kufanya shughuli yoyote ambayo inaendana na shughuli ya riba. Na katika kutimiza hilo, kuhakikisha kwamba benki wanafata, CRDB Bank Al Barakah Banking imeundiwa bodi ambayo inahakikisha kwamba kila kinachofanyika kwenye dirisha la Uislamu hakichanganywi na ile miamala mingine ya kibenki. Na bodi hii imehusisha wasomi wengi wa upande wa dini ya Kiislamu, wasomi wanaojua sheria za dini ya Kiislamu, lakini hali kadhalika kuna viongozi pia wa BAKWATA. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, niseme hizi ni akaunti ambazo ni salama kwetu kuwekeza fedha zetu. Na ndiyo maana Mufti baada ya kulitambua hilo alitoa maelekezo kwa watu wote, kwa sababu yeye tayari keshajiridhisha, na sisi kama benki tuko sasa kuwahudumieni umma wa Kiislamu. Lakini hali kadhalika tunatambua kuna wale ambao wanawekeza fedha zao kwa maana ya kuzalisha. Benki iliandaa pia bidhaa maalum ambayo inawezesha sasa wafanyabiashara na wao waweze kupata mitaji bila kupata adha ya kula riba ama kupokea riba. Huku kwenye wafanyabiashara Tunasema mikopo ya benki ya CRDB inayotoka kitengo cha Al Barakah ni mikopo inayofuata halali. Tunachokifanya sisi kama benki, hatukopeshi fedha taslimu, kwa sababu tukikupa fedha taslimu, ukiirejesha ile fedha lazima utairejesha na riba. Hiyo kwetu sisi tunasema ni haramu na wala hatutaifanya. Kwa hiyo mikopo tunayoitoa ni ile ambayo inafata utaratibu wa sharia ya dini ya Kiislamu, kwa maana ya kwamba sisi tukishafanya tathmini ya mahitaji ya mteja, tutatoa fedha kwenda kulipa kule anakohitaji kuchukua bidhaa, na yeye tutampa bidhaa. Kwa hiyo hatutakupa fedha taslimu, isipokuwa tutakupa bidhaa ili ukazalishe hiyo bidhaa, na faida yake ukishaipata, basi kwa kadri utakavyokuwa unajaliwa ndivyo utakavyokuwa unarejesha. Hizi ni taratibu ambazo zipo kwenye mabenki yote yanayofuata huo mfumo, na sisi kama benki ya CRDB leo tuko hapa mbele yenu kuwapeni hii fursa. Pale kulia kwangu tunao mwamvuli, wale ni vijana wako tayari kabisa. Kwa yule ambaye anaelewa kwamba ana fedha ziko kwenye ule mkono mwingine na alikuwa anawiwa ziweze kutoka kula ziweke kwenye halali, basi dirisha liko wazi pale, ana uwezo wa kufungua akaunti yake leo leo na kisha akaweza kuweka amana zake. Kufungua akaunti ni bure, na kiwango cha kuweka kwenye akaunti yako ni uwezo wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu Waislamu, tuitumie hii nafasi maadamu tuko kwenye mwezi mtukufu, basi pia tutumie hii nafasi kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. La kwanza ni hili ambalo limekuwa ni kero kwetu muda mwingi. Sasa nafasi iko Mwanza, tuna uwezo wa kuitumia bila kuchukua muda mwingi wenu. Niombe tu, taratibu zetu ni rahisi sana. Kama una namba ya NIDA au kama una kitambulisho chenyewe cha NIDA, basi hatutakutaka kuleta vitu vingine, hicho tu kinatosha kuweza kufungua akaunti yako. Lakini kama utakuwa umekosa hiyo namba ya NIDA leo, bado tunapatikana. Una uwezo wa kuchukua tu mawasiliano, ukamwomba kijana aje kwako muda wowote, na wako tayari kutuhudumia. Kwa hayo machache, niwashukuruni sana, niwatakie harambee njema, na sisi kama benki tuko nanyi. Lililo la kwetu linalohusu Uislamu, na sisi kama benki ya CRDB ni la kwetu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.